Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Sallu alayka ya habib Allah, ya Murtada, ya Mustafa, ya Mujtaba. Thumma amma ba'd. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah jalla wa ala na kuziomba rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo duniani, nawakaribisha tena Dr. Al-Habib An-Naqshbandi, hayakallah, ahlan wa sahlan wa marhaban bi. Katika channel yenu bora Masjid Mtoro Online TV. Siku hii ya leo ni siku nzuri, na siku nzuri ni siku ambayo tumejaliwa kupata afya na uhai. Bado tukiwa hai, basi ni siku nzuri, tutumie vizuri katika mambo mazuri. Siku ya leo unaingia katika ulimwengu wa kitiba, na unapomwona Dr. Naqshbandi ni mtu ambaye ametabahar, amezama rasikh katika masala ya kitiba. Ndio maana anwani naanza dokta, yani maana yake tabib, mtabibu. Ulimwengu wa tiba leo mimi nawazungumzia viumbe waovu, viumbe waharibifu, viumbe mafisadi, viumbe wasiofaa, viumbe ambao tunaishi nao, tunalala mtaani, biashara, kazi, ndugu zetu, jamaa zetu, huenda pia akawa ni wazazi wetu waliotuzaa au watu wetu wa karibu sana. Na kusudia hapa mchawi adui mkubwa. Anwani hiyo, mchawi adui mkubwa. Mimi nina vita ya uadui dhidi ya wachawi, na wewe pia lazima uwe na uchukia hawa wachawi na kuuchukia uchawi, shirki. Anwani nasema mchawi adui mkubwa, hakuna mchawi adui mdogo. Katika Uislamu tumefundishwa tuna maadui wawili, kuna shetani Ibilisi alayhi laana na kuna adui nafsi. Lakini katika maisha yetu ya kijamii tuna maadui wawili, tuna adui mchawi mwanadamu na tuna adui mchawi shetani. Na hawa wachawi hawa wana mahusiano ya karibu na mashetani wa kichawi. Mchawi ni adui, mchawi si ndugu brother. I'm telling you sure, nakwambia ukweli. Ukhbiruka khabaran haqiqa sahiha sariha. Mchawi si ndugu brother, I'm telling you. Nakwambia hafai. Maisha yetu ya Kiafrika, Asia, Arabuni na Ulaya, kuna watu leo wako kaburini kwa sababu za uchawi. Kuna watu leo wamefilisika kwa sababu ya wachawi. Kuna watu wana maradhi wamepimwa hospitali hizi, wameenda mpaka Apollo, India, Ulaya, Marekani, maradhi hayaonekani na bado wanaumwa kwa sababu ya uchawi. Kuna watu wamepoteza mali zao kwa sababu ya uchawi. Kuna watu wamepoteza heshima zao kwa uchawi. Kuna watu wamepoteza wake zao kwa sababu ya uchawi. Na kuna watu wamerogwa na wake zao, wamewekewa malimbwata, madawa ya kichawi ya kishirikina, mpaka roho zao zimetoka kwa sababu ya mambo ya uchawi. Kuna watu leo maisha yao ni wanachunguza yule ana nini, anapata nini, ana maisha gani, kapata wapi. Leo maisha yetu ndivyo yalivyo. Mimi nazungumza ukweli, I'm telling you sure truth. Kitu cha ukweli kabisa. I don't want to lie you. Sitaki nikuongope. La uridu an akdhiban alayka wallah. Haya ninayozungumza nimeyafanyia utafiti na nimetembea, Allah kaniruzuku sehemu mbalimbali. Kuna watu leo wako dhalili kwa sababu ya uchawi. Wangapi leo wamesoma kufika form 6 mtu kawa mwandawazimu, yuko chuo kikuu kawa chizi, form 4 mtoto anapandisha mashetani, form 3 mtoto hajaenda shule. Wangapi leo wana vyeti mambo yao hayaendi? Wangapi leo wamemaliza madigrii, madiploma, hawana kazi zozote? Ikiwa mama yako mzazi, baba yako kaingia kwenye chama cha uchawi, ni adui huyo. Mimi sifichi. Sasa nikufiche vipi? Mimi daktari. Ni adui huyo. Lakini usimdhuru, huna ruksa ya kumdhuru. La. Mpe haki zake, mhudumie haki zake, lakini umfahamu huyu ni adui uliokuwa nayo karibu. Adui huyu ana madhara vile vile. Kwa sababu akiingia kwenye chama cha uchawi itabidi atoe sadaka ya nyama akutoe wewe mtoto uliosoma, wewe mwenye degree, wewe mwenye pesa. Na wachawi walivyokuwa hawana akili, wanatafuta mtoto ambaye mwenye msaada.
Ndio auawe afe, ndio aliwe nyama. Kihongwe wewe wa kuliwa nyama. Unakuta ghafla mtu ana presha, ana kisukari, damu imepanda, damu kwenye pua, damu kwenye masikio, miguu, kafa. Yule yule msomi, yule yule mwenye pesa, mtoto ambaye alikuwa anawasaidia wazazi wake, ndio huyo anachukuliwa. Baada muda mchache anawekwa ndani msukule, wanakata ulimi, wanatoa ufahamu wa akili, siku ikitimia anabanikwa, analiwa nyama. Ajabu iliyokuwepo, maajabu ya viumbe hawa ambao tunaswali nao, tunakula nao, tunacheka nao, na wengine wanathubutu kwenda kumzihaki Mwenyezi Mungu kwenda hija. Wewe mchawi unaokwenda hija, we muogope Allah. Wanakula mpaka nyama ya kibinadamu, wanaacha nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe, nyama hawawali hizo, na kama wanakula wanakula, lakini mpaka nyama ya mwanadamu wanakwambia ina ladha sana ya chumvi tamu. Subhanallah. Sasa huyo sio adui huyo? Huyo ni adui yako, lazima umdhibiti na lazima uwe na tahadhari naye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewahi kurogwa uchawi, na ndio asbabu ya aya kushuka surati Nas wa surati Al-Falaq. Hakuna anaobisha. Kama wewe ni mtaalamu wa tafsiri Qur'an na unajua asbabu nuzul aya ama sura surati Nas wal Falaq zimeshuka kwa sababu gani? Labib ibn A'sam, Labib ibn A'sam ni Myahudi huyu, aliwahi kumfanyia sihiri Mtume, kumloga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sihiri ikatiki, lakini Allah akamnusuru mja wake, mtume wake, kipenzi chake. Huyo ndio Mustafa al-Murtada al-Mujtaba. Haya alimkuta, itakuwa mtu wa kawaida. Na inawezekana umelogwa, ila dalili za kulogwa huzijui, mbishi tu, mkaidi tu, mjuaji tu, na unatuona sisi tunayozungumza haya hayana ukweli, bali wewe ndio mkweli. Sasa baki na ukweli wako, subiri madhara yakikuzidi, au baki na ubishi, subiri madhara yakizidi. Lazima ujitambue. Tuna maadui sisi. Wewe unaishi hata maadui wako huwajui. Unaishi line line tu, unalala, unakula, unacheka, unashiba. Hata maadui, shetani ni adui, nafsi ni adui, wachawi ni maadui, maibilisi ya kishetani ni maadui vile vile. Hata mali yako pia ni maadui. Hii lazima ujue maadui ni nani na marafiki ni nani. Kwa hiyo mchawi huyu kiumbe mbaya. Nukta tu ya fupi ziko tatu. Nukta ya kwanza, mchawi ana roho mbaya. Na ndio maana nimesema mchawi anaweza hata kumuua mwanae aliyomzaa. Mchawi anakula nyama, ni roho mbaya. Na roho mbaya leo maisha yetu ndio ametawala. Mtu anatamani ndugu yake asile ale yeye, familia ya mwenzie idhalilike, yeye ndio awe na maisha mazuri. Alafu anajiita mcha Mungu huyu, anasali sala tano, anaenda hija, anatoa zaka. Swala gani unaswali na una roho mbaya wewe? Swala gani unaswali na una chuki na ndugu zako na jamaa zako? Ibada gani unafanya wewe ni adhkari na una roho mbaya? Mwenzako akiwa na gari unanuna, unamloga au unamchukia. Dalili za uchawi, unaanza chuki, kuchukia, roho mbaya. Na maisha yetu asilimia zaidi ya 88 tunaishi katika roho mbaya, chuki mbaya. Acha roho mbaya Muislamu, acha roho mbaya ndugu yangu katika imani, acha roho mbaya ndugu yangu katika Adam na Hawa. Roho mbaya sio nzuri. Ule wewe utakula mpaka lini? Utakula vyakula, utatumia vya kutumia, mwisho wako ni kaburini tu. Hii roho mbaya ndio uchawi, na wachawi wanaongoza kuwa na roho mbaya, na ukianza kuwa na roho mbaya ndio uchawi wenyewe huo. Jambo la pili ni kufunga vifungo vya maisha ya watu. Watu maisha yao yanakuwa mabaya, maisha yao yanakuwa sio mazuri, maisha yao yanakuwa hayaeleweki, maisha yao yanakuwa hayatambuliki na hayafahamiki. Wako wapi, wanafanya nini, wana nini wamepata na wana nini wamekosa. Uchawi umewadhidi, uchawi umewavuruga, uchawi umeondoa adabu zao na maisha yao na mwelekeo katika hali za maisha yao ya kawaida. Huo ni uchawi as-sihra. Na watu kama hawa wapo wengi tu. Mtu anahangaika kama jenda heka, wa asubuhi, wa jioni, wa mchana, wa usiku, wa magharibi la subhi, lakini hana maisha. Ngakitepo niliyozungumzia, Ngakitepo, kiboko ya wachawi, kinga ya wachawi, Ngakitepo. Hii hapa pia inafanya kazi. Hii mada nasema mchawi ni adui mkubwa, lakini kiboko chake cha kumsafisha mchawi ni adui mkubwa ni Ngakitepo. Piga bakora Ngakitepo, weka Ngakitepo, uone shughuli yake, uone unavyoishi katika maisha ya nuru, lakini uwe na imani na ufuate utaratibu uliokuwa mzuri.
Usiishi kwa kujiamini peke yako, muamini Allah jalla jalalu. Wa kwanza mtangulize Allah, la pili tafuta watu wema. Usiwe unajiamini mwenyewe, usiwe na dharau, usiwe na kibri, usiwe na ujbu, usijione unaweza kwa sababu umesoma, una mali, una njaa. Hujui maadui waliokuzunguka zaidi ya mali yako, zaidi ya elimu yako. Hao ndio maadui waliokuzunguka. Do you know this? Hivi unalijua kama hilo? Wewe una utukufu wa daraja kuliko mtume, na mtume alilogwa sio mara moja wala mara mbili. Hapa sina muda wa kuelezea. Wewe una utukufu zaidi ya masahaba, una cheo na daraja ya maratibul a'la min at-taqwa wat-tuqa zaidi ashabu jalil. Mpata mitihani. Kwa nini wewe unajisahau katika hilo? Ni dharau ya hela, dharau ya ibada. Mtu akifikia daraja fulani ya ibada anajiona iko salama. Ukimwambia bwana dawa hii, akwambia Allah akaniletea mtihani, Allah ataondoa mwenyewe. Hivi dawa ni sio ya Allah? Mtihani wa Allah, dawa ni ya Allah, na hawa pia ni waja wa Allah. Sasa unapotumia njia, fata uslub, fata njia iliyokuwa sahihi na uelimishwe, usijiamini peke yako. Wachawi ni maadui, uchawi ni uadui, na wachawi ni maadui zetu wakubwa. Wakomeshe kwa ngakitepo, wakomeshe kwa dua, kwa adhkari, tujilinde kwa Allah jalla jalalu jalla wa ala. Na mchawi akifa na hali hii kafa kafiri, hali yakuwa ni mshirikina. Tumuogope Allah katika hili, tumche Allah katika hili, tufe aliyakuwa tuko salama, tuishi duniani tuko salama, siku ya kiyama tufufuliwe tuko salama. Tusimchanganyie Mungu ibada zake na waja wake na itikadi mbaya kama hizi. Mchawi huyu kwenye dini hayupo kabisa, ni fedhuli tu, baladhuli, hutama, ana maana, na sio kumchekea chekea, na sio mtu wa kumpuuzia. Ni hatari, madhara kikukuta unaweza ukajuta katika hilo. Kwa hiyo mada yetu nasema mchawi ni adui mkubwa, adhibitiwe. Na ukitaka kumdhibiti mchawi, mbinu zake na ujanja, nitafute Dr. Al-Habib An-Naqshbandi. Hapo chini kuna namba zinapita za WhatsApp. Kuna namba ya WhatsApp na kuna namba ya kawaida. Angalia chini na jina limeandikwa Dr. Naqshbandi, Dr. Naqshbandi, Dr. Naqshbandi Sharif. Utaona hapo chini kuna namba zangu, nitakuambia ila na mbinu za kumdhibiti mchawi. Wewe hutoweza, una huruma au hujui, na hiyo sio kazi yako, sio kipaji chako. Wewe una moyo huo. Hivi ukipewa dawa alafu mchawi akasimama akanasa ndugu yako, jamaa yako, wewe unaweza kuvumilia wewe? Hutoweza, ila mpaka uandaliwe. Hutoweza mpaka mazingira yawe salama. Au kama uyataki hayo, basi uhifadhike na fitna na ubaya na uadui dhidi ya watoto wako, mke wako, familia yako, jamaa zako na viumbe hawa wabaya wa kichaa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na Allah tunusuru na vitimbi vya washirikina na vitimbi vya wanga na maadui hawa wabaya. Billahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.